Ni saa 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hujambo, karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako na mimi Betord Benjamin, na huu ni muhtasari wake. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Katavi CCM Idi Kimanta ameonyesha kutoridhishwa na mwenendo wa chama cha mpira wa miguu na mpira wa miguu mkoani Katavi. Wananchi wa kata ya Uyole waliokumbwa na mafuriko Januari 7 mwaka huu wameiomba serikali kuwapatia mikopo ili kuwawezesha kuanzisha miradi kutokana na ugumu wa maisha. Na Wakenya wamefanya duru mpya ya maandamano dhidi ya serikali ili kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Mwenyekiti wa kijiji cha Katumba Salomoni Jeremia Mayangu ameomba wadau na serikali kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa boma la darasa la shule ya msingi Katumba lililoanza kujengwa kwa nguvu ya wananchi. Akizungumza hivi karibuni wakati wa kilele cha wiki ya maji kilichofanyika katika kijiji hicho, Mayangu amesema wananchi wamechangia kiasi cha shilingi 38,000 kila mmoja ili kuanza kwa ujenzi wa boma, ingawa wamekumbwa na mkwamo wa kuchangishana ili kukamilisha ujenzi wa boma hilo.
Naomba nizungumze pia kwamba tunao ujenzi wa shule ya msingi iko pale mnaiona, lakini tuna changamoto ya umaliziaji wa maeneo yale. Wananchi walichangia shilingi 38,000 kila kaya, lakini nguvu yetu imefikia pale. Itakuwa ni vizuri na nyie mkaweka mkono pale kwa ajili ya kutusapoti pale ambapo tumefikia.
Akijibu hoja hiyo, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Nsimbo Leam Chalamila amewashukuru wananchi kwa kuanza ujenzi na kuwataka wananchi kufikisha hatua ya lenta ili serikali kupitia halmashauri ilete pesa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo hilo.
Mwenyekiti wa kijiji hiki amezungumza shida ya darasa lile pale. Kwanza ni washukuru sana sana wananchi wa Katumba kwa kufikia hatua ya kujenga darasa la kiwango kile. Hongereni sana kwenu. Atakayewahi kumaliza awamu ya tano analetewa fedha na serikali kwa ajili ya umaliziaji madarasa hayo. Kwa hiyo niombe sana wananchi wa Katumba, jitahidini sana angalau kuongeza renda pale kwenye majengo yale, muweke kozi mbili juu, halmashauri italeta fedha kwa ajili ya umaliziaji madarasa yale. Hapo vipi?
Aidha, Chalamila ameongeza kwa kusema kwa mwaka wa fedha unaotarajiwa kuanza wa 2023-2024 halmashauri ya Nsimbo imejipanga kujenga maboma 500 ya shule. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Katavi Idi Kimanta ameonyeshwa kutoridhishwa na mwenendo wa mpira wa miguu katika mkoa wa Katavi. Hayo yamejiri katika mkutano mkuu wa chama cha mpira wa miguu mkoani Katavi KRFA, ambapo amesema kuwa kuna haja ya viongozi wa chama cha mpira wa miguu kujitoa zaidi na kushirikiana na wadau kwa kuanzisha ligi au kusaidia timu ili kuinua mchezo wa mpira ngazi ya mkoa.
Huu ni mkutano mkubwa sana wa wadau wa mpira wa miguu. What I was expecting, nitaka nikutane na wadau, lakini sasa mmejifunga tu, yaani mmejifunga nyinyi viongozi. Mkiendelea hivi hamwezi kutanuka. Hamwezi kutanuka, niwaambie ni ukweli. Wadau ni kina nani hapa? Kwa mfano mimi natamani sana nimuone huyu mmiliki wa timu hii ya Malimao. Nimuone, angekuwepo tu hapa, tumwalike tu. Na hizi pongezi tulizosema tumpongeze hapa hapa, naye anafanyaje?
Kwa upande wao, wajumbe wa chama cha mpira wa miguu mkoani Katavi KRFA wamesema kuwa watakwenda kufanyia kazi kile ambacho kimezungumzwa na mgeni rasmi, wakiamini kwamba kitakwenda kusaidia kunyanyua mpira wa miguu.
Kikao cha kamati tendaji mwishoni mwezi wa pili, ilikuwa tarehe 27, tulikaa kujadili juu ya hili kwamba sasa mkakati uanze sasa hivi. Hatusubiri kiangazi, hatusubiri sinini. Mikakati imeshaanza sasa hizi kuanza kutafuta vipaji, kuanza kuhamasisha vijana, tunaorodhesha majina ili mpira uanze kuchezwa wa soka la ufukweni.
Kwa kweli mgeni rasmi amezungumza mazuri mengi sana, tumependa maana ameonekana kwa kuwa ni mmoja wa wadau wa michezo. Kwa nadhani kwa maelezo yake Katavi tutaipeleka sehemu nzuri endapo viongozi watafuatilia.
Kenneth Pesambili Simuyemba, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani Katavi KRFA, amesema kuwa katika mafanikio yaliyopatikana ni kushiriki mashindano yote yanayoratibiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ngazi zote, uendeshaji wa mashindano yote yaliyo katika kalenda ya TFF na mafunzo ya ukocha na waamuzi.
Jambo la pili ilikuwa ni uendeshaji wa mashindano kwa mujibu wa katiba na kalenda ya mashindano ya Shirikisho la Soka ya Tanzania kwa maana ya TFF pamoja na chama cha mpira wa miguu mkoa wetu wa Katavi. Lakini jambo jingine, jambo la tatu lilikuwa ni lengo hili lilikuwa ni uendeshaji wa mafunzo kwa waamuzi na walimu wa mpira wa miguu katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini jambo la nne ilikuwa ni ushiriki wa mashindano yoyote yatakayoandaliwa na kuagizwa na Shirikisho la Soka nchini Tanzania kwa maana ya TFF. Na katika hili Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema tu kwamba mabingwa wa mikoa tumeweza kushiriki kwa miaka yote.
Mabadiliko ya tabia za kiafya ni jambo linalotajwa kuwa ni msingi mzuri kwenye sekta ya afya katika hatua za kupunguza magonjwa yanayokumba jamii ya Kitanzania yanayohitaji jamii kubadili mienendo ya maisha inayopelekea kuongezeka kwa magonjwa hususani yasiyoambukiza. Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa program sehemu ya elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga kutoka Wizara ya Afya, Simon Nzilibili amesema serikali itanufaika katika kuwajengea uwezo watumishi ambao wapo kwenye mfumo wa ajira kwenye masuala ya elimu ya afya kwa umma ikiwemo mawasiliano ya dharura na mpango wa taifa wa kudhibiti malaria. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mradi wa Breakthrough Action Waziri Nyoni amesema kuwa hadi sasa mradi huo umetoa fursa kwa vijana kupata uzoefu katika masuala ya elimu kwa afya kwa umma, umenufaisha zaidi ya vijana 500 na kuwa mafanikio ya programu hiyo wanayapima kwa kuangalia ni idadi ya waliopata ajira baada ya mafunzo hayo ndani ya kipindi cha miezi 4. Wananchi wa kata ya Uyole waliokumbwa na mafuriko Januari 7 mwaka huu wameiomba serikali kuwapatia mikopo ili kuwawezesha kuanzisha miradi kutokana na maisha magumu wanayopitia. Ombi hilo wamelitoa mbele ya Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson baada ya kukagua miradi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika baadhi ya shule mkoani Mbeya zilizopokea fedha kupitia mamlaka ya elimu TEA, hususan kuchangia mifuko 100 katika shule ya sekondari Nsalaga. Muhanga wa mafuriko Yohana Mwaisela amesema kuwa tangu wakumbwe na janga hilo wamekuwa wakiishi maisha ya tabu, ikiwemo mahitaji kama chakula, kupeleka watoto shule kutokana na ukosefu wa kipato. Amesema licha ya kuwepo kwa hali ngumu ya maisha, wanaishukuru serikali kwa kuwasaidia baada ya kukumbwa na mafuriko kwa kuwapelekea magodoro, blanketi na mahitaji mengine, ikiwa ni juhudi za mbunge ambaye amekuwa bega kwa bega na wananchi wake. Kwa upande wake, spika wa bunge na mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson amesema kuwa serikali ya awamu ya 6 itaendelea kuwashika mkono wananchi wake na kwamba suala la mikopo amelichukua na kulifanyia kazi. Moto ambao chanzo chake bado hakijafahamika umezuka na kuunguza jengo la kuhifadhia vifaa tiba na dawa zilizoisha muda wake lililopo mkabala na hospitali teule ya rufaa mkoa wa Geita, mtaa wa Nyanza mjini Geita. Akizungumza akiwa eneo la tukio, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Bethlehem Mlai amethibitisha kutokea kwa ajali na kueleza tukio hilo limetokea Machi 27 majira ya saa 7 mchana. Amesema baada ya kupata taarifa za ajali, jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji wamefika eneo la tukio kwa wakati na kujitahidi kuzima moto ambao uliendelea kutokana na dawa zilizokuwemo. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Geita, Inspector Edward Lukuba amesema wamepata taarifa hizo majira ya saa 7 mchana na kuwahi eneo la tukio ili kupunguza athari za moto. Shuhuda wa tukio hilo Daniel Doto amesema kwamba wameshangaa kuona moshi unafuka kwenye nyumba hiyo na kufanya juhudi za haraka kuwasiliana na jeshi la zimamoto ambao walifika kwa wakati.
Habari za kimataifa.
Wakenya wamefanya duru mpya ya maandamano dhidi ya serikali ili kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Polisi wamerusha mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji. Polisi wa kutuliza ghasia wameonekana sehemu mbalimbali mjini Nairobi. Kinara mkongwe wa upinzani Raila Odinga ameapa kuwa hatua hiyo itaendelea licha ya marufuku ya polisi na amewataka wananchi kujitokeza barabarani kila siku ya Jumatatu na Alhamisi licha ya maandamano ya wiki iliyopita kuzusha ghasia na vurugu. Mkuu wa polisi nchini Kenya, Inspekta Jenerali Japhet Koome amepiga marufuku maandamano mapya ya upinzani na kusema hawaruhusu maandamano yenye vurugu. Katika maandamano ya Jumatatu iliyopita, mtu mmoja aliuawa, maafisa 31 wa polisi walijeruhiwa huku watu zaidi ya 200 wakikamatwa. Hapo jana Rais William Ruto amemtaka Odinga kuachana na azma yake ya maandamano. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imeitaka Korea Kaskazini kuthibitisha hatma na mahali walipo watu ambao walitoweka, akishutumu Pyongyang kwa kukiuka haki za wahanga kwa miongo kadhaa. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa Korea Kaskazini imechunguza kuongezeka kwa visa vya upoteaji wa watu, kuteka nyara na kusema taifa hilo linapaswa kukiri limejihusisha na sera ya serikali ya kutekelezwa kwa vitendo hivyo tangu 1950. Ofisi hiyo imeitaka Korea Kaskazini kuchukua hatua za haraka katika kushughulikia visa hivyo ilivyovitaja ni uvunjifu wa haki za binadamu. Ripoti hiyo iliyotokana na mahojiano ya watu kadhaa wakiwemo waliotekeleza vitendo hivyo zamani wakiwa kama watekaji nyara. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram Mpanda Radio FM na Twitter Mpanda Radio. Pia kupitia mtandaoni tunasikika dunia nzima kupitia radiotadio.co.tz mkwaju Mpanda FM mkwaju. Asante na endelea kuwa nasi.